Ziada ndio hicho tu, anisamehe kama naona kuna kibaya chochote nimemfanyia.
Mimi nikusamee, umenifanyia nini ndugu yangu? Mimi nishakusamee. Yaani kiroho safi mimi nimekusamee na mume nimekupa huyo mume wako. Yaani mimi nimekusamee kiroho safi, yaani nimekusamee. Lakini mimi nasema kweli sijakufanyia hivi kama anavyofanya. Kama hivyo yeye na nisi mimi si mchawi, si hujui. Kesho mimi bibi huyu nambeba mpaka kwa mtaalamu. Yes, anaona mimi nambeba bibi mpaka kwa mtaalamu. Tuende huko kwa mtaalamu. Maana mimi sijui uchawi. Nenda naye kwa mtaalamu. Tujue. Mimi nimemloga tena nyinyi mtakuwa mashahidi. Nimemloga au sijamloga. So mimi ila hizi hapa ila chafu hizi sizipendi.
Hello, habari gani tena? Ni siku nyingine tunakutana hapa hapa Feti Media. Na kama nakumbuka kwa clip ambayo imepita hapo, ni swala zima ya bi mkubwa hapa kutuomba sisi tukapate kumwitia Mawili ili aje aendelee kumwomba msamaha kutokana na hali ambayo imemkuta, amezidiwa sana sana sana. Tuko na Mawili, tumefanikisha kumtoa kule nyumbani kwake mpaka hapa. Haikuwa kazi rahisi, kama unavyojua Mawili ni bishi sana. Na najua ubishi wake wote unatokana kutokana na mambo ambayo alikuwa amefanyiwa huko nyuma. Hata kwa yeye nadhani ingekuwa hivyo hivyo. Lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu on Feti Media ili kuhakikisha haya mambo yanakuwa na kikomo. Kwa hiyo tukamshawishi pale, tukamwelekeza. Kikweli hakusita kuja na tuko naye hapa kwa bibi mkubwa, naweza nikasema, sababu ndo aliyekuwa kwanza kuolewa. Basi nikusii tu uendelee kuwa nasi ili kwenda kupata mengi zaidi kutoka kwa Mawili. Bwana Mawili, kama hali unavyoiona mwenzako ndo huyu hapa, yuko Bintaban, yuko hoi. Ehe. Kwa hiyo yale ambayo mwana una jambo gani la kuongea?
Balaa. Mambo makubwa. Kafikia hapo. Hata sielewi jamani.
Pengine jambo ambalo wewe ulielewi hapo ni nini?
Yaani nashangaa yani mtu anajifunika saa hizi saa 7 mtu ajifunika mashuka. Tafikiri huwe marehemu jamani. Pole. Mdogo wangu.
Hiyo pole pole ya kweli, maana
Hiyo pole ya kweli. Na nyinyi mashira tulieni. Pole hiyo ya kweli. Imani nimemjibu. Pole sana ndugu yangu. Mimi sijategemea kama utakuwa hivyo. Jamani.
ndugu yetu hapa unamsikia mama huyu anachokiongea.
Kwanza kaenda kupima kwanza maradhi mengine. Sio tukasema mara kaenda hivi, kaenda hivi, kaenda kwanza kupima maradhi mengine.
Kiukweli yeye alishaenda hospitali, karibu hospitali mbili zote, anaambiwa hakuna tatizo lolote. Na yeye kwa haraka haraka tu akaona ngoja nifanyeje, niwaite nyinyi sisi wana Feti Media tuje tukubebe kule aje aombe radhi hapa, maana yeye bado anakuhisi wewe ndio umefanya mambo yako yale.
Dada yangu mimi sijakufanyia kitu chochote. Kwa hilo ndugu yangu mnanisingizia. Maanake mimi kumloga mtu siwezi. Mpaka anafika hivyo dada watu mzuri huyo anavaa jeje lake la maana alikuwa anakuja kuvaa hivi. Mimi sijai kumfanyia yani kumfanya hivi sijai yani tuseme sijafanya. Pole sana ndugu yangu alikukuta. Sijamfanyia kitu chochote. Yaani mimi hata mkinipa misaafu, Biblia mimi nashika, sijamfanyia kitu chochote huyu mdada maskini yangu. Namuonea hadi huruma. Yamefikia hapa.
Wewe ni kama maneno yako anakufunga yale ambayo alikuwa umemtolea siku ile shiti, anakuja kukuomba radhi.
Hasira siku zote hasira, hasira. Yale maneno yale ya hasira. Maneno ya hasira. Lakini mimi sijamfanyia hivi. Yale maneno mimi ya hasira. Nimeongea tu basi, na nimeongea. Kama yeye avofanya yeye mimi siwezi nikamlipizia hata kidogo. Ndio maana hata kauli yangu nikasema yeye kaenda huku, mimi naenda huku. Umeona?
Sasa ile kauli ile ndio inamweka matatani.
Namweka matatani basi akaangalia sehemu nyingine au kashaenda kwa mganga kauliza labda mtu ule pale ndo amekufanyia kitendo kama hicho, muulizeni.
Alikuwa anataka kwanza apate kukuona yeye kwa mara ya pili, ikishindikana au ikishawezekana,
Hapa sio bure. Nimechange. Pole sana.
sio bure kivipi?
Ba kufikia kukohoa kuna mengine haya. Pole sana.
Kwa haraka haraka unadhani ni homa gani ambayo inamsumbua?
Mimi kwanza nataka kwanza aende kwa mganga kwanza, aende kuda kama anapoendaga kule kwa ule mganga ule aloni ponyesha mguu, alonifanyia mguu wangu ubovu, kwanza akamwangalia.
Lakini anakwambia pesa hana, pesa pesa hana.
Pesa hana. Huo mtihani.
Ah, jamani, mume wake
Mume wake ndo kama siku ile toka alipoondoka hajarudi tena.
namuonea huruma sana jamani, wanaume hawa. Manake huu mtihani. Tena mtihani wenyewe wa moko. Huyo mwanaume wake mpaka sasa hivi hajaja. Ndio siku ile alikuwa anahisi mwanaume wake yupo kwangu. Mimi maskini ya Mungu naambieni tena kaka zangu, mimi hapa sijawahi kumfanyia mdada watu hivi hata kidogo. Sijui mimi mganga, mimi sijui, sielewi. Namuonea hadi huruma msichana watu, siwezi kumfanyia hivi. Umeona ndugu zangu, yaani mimi hapa mtanihisi vibaya. Lakini mimi hapa nasema hata msaafu mkinipa mimi siwezi kumfanyia mdada hivi. Mwambeni kwanza aende sehemu nyingine. Sikasema hospitali kaenda hamna kitu. Akijaonekana kitu chochote. Mimi namuomba aende sehemu nyingine.
Uko tayari kweli? Asije angeenda kule akakuta ndo wewe mbaya wake.
Naomba tu unisamehe kama umenifanyia chochote.
Mimi sijakufanyia chochote. Nikusamee lipi? Mtaa wangu ushausafisha. Najua mtaa wangu mzuri. Lakini kukufanyia hivyo mdogo wangu sijakufanyia, sio dada yangu nikuite, sio mdogo wangu hata sielewi.
Unamsikia lakini mawili ambayo anaongea.
Namsikia.
Yeye msimamo wake bado uko pale pale kwamba hajakufanyia ubaya wowote.
Mimi sijamfanyia hivi hata kidogo, sijamfanyia.
Mimi nahisi ndo kama amenifanyia chochote tu anisamehe. Maanake naona kabisa, yani hata nimekata tamaa hata ya kuishi.
Mawili. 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 Pengine umemsikia nani mke mwenzio hapa alichokizungumza? Alichokizungumza umemsikia?
Mimi ndio nishasema hilo. Mimi sijamfanyia kitu chochote, sijamfanyia kitu chochote.
Kwa hiyo ombi lako ni kwamba wewe ushauri wako ni kwamba aende kwa mtaalamu aliyefanya lile jambo la kukuharibia mguu.
Mimi nishakwambia mimi sijui.
Aisee. Kikweli mawili, kwa haraka haraka sana mtu akikuona hapa anaona pengine labda ni kweli wewe umefanya hilo jambo kutokana na the way unavyo react. Kureact kivipi? Kwanza unaongea, mimi kama nanilio, kama mtangazaji, unaongea nitafikiri jambo ni la kawaida. Yuko hapa na leo alituomba kabisa tuje kwa ajili myamalize. Lakini wewe tena hivyo. Dada yetu, kuna lolote labda la kumwambia la ziada mawili?
Cha ziada ndo hicho tu, anisamehe kama naona kuna kibaya chochote nimemfanyia.
Mimi nikusamee umenifanyia nini ndugu yangu? Mimi nishakusamee. Yaani kiroho safi mimi nimekusamee na mume nimekupa huyo mume wako. Yaani mimi nimekusamee kiroho safi, yaani nimekusamee. Lakini mimi nasema kweli sijakufanyia hivi kama anavyofanya. Kama hivyo yeye na nisi mimi sio mchawi, siujui. Kesho mimi bibi huyu nambeba mpaka kwa mtaalamu. Yes, anaona mimi nambeba bibi mpaka kwa mtaalamu. Tuende huko kwa mtaalamu. Maana mimi sijui uchawi. Nenda naye kwa mtaalamu. Tujue. Mimi nimemloga tena nyinyi mtakuwa mashahidi. Nimemloga au sijamloga. So mimi ila hizi hapa ila chafu hizi sizipendi.
Sasa wewe mtaalamu ambao unamsemea wewe mtaalamu gani wakati ushirikina hujui?
Mimi shikia sijui. Yeye mwenyewe mtaalamu alionifanya mimi nioze miguu huyo hapo mtaalamu huyo huyo ndio mimi atanipeleka huyo huyo. Tunaenda.
Kuna maana yeye anasema kwamba kipato chake sasa hivi ni kigumu kidogo, kwa hiyo una hela ya kumsaidia.
Nitatoa hela yangu mimi hapa. Hela yangu ya vikoba nimevunja natoa mimi hapa, mimi nampeleka. Mimi mambo ya kukaa kuambiwa mimi nimemfanya nimlipa. Ujue mimi kumlipia mtu mimi siwezi. Ila yeye labda Mungu kamlipa ndo anakaa anahisi mimi ndo nimemfanyia kitendo hiki. Lakini mimi sijafanya kitendo chochote. Yaani sijamfanyia kitu chochote, yani aina mbaya namna hii sijawahi kumfanyia mpaka anakaa hivi. Binadamu zangu anakaa hivi sijawahi hata siku moja.
Aisee. Basi cha msingi hapa, kama ni kweli mawili utakuwa uko tayari kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako, dada yako, mdogo wako, basi wewe msaidie tu ili mradi atokane na hii hali hapa.
Atatoka hali hiyo. Atatoka.
Unatuhakikishia kwamba hii hali itatoka kabisa.
Atatoka kwenye hali hiyo, atatoka.
Unatuhakikishia wewe sasa kama mawili au ndo mpaka tuende kwa mtaalamu?
Mimi hapa mimi sijamloga. Ila yeye mimi sananisi mimi nimemloga. Mimi nyinyi nataka muwe mashahidi jamani, sipendi kusingiziwa vibaya. Mimi sipendi kusingiziwa vibaya.
Sasa kwa upande wako mgonjwa wetu, dada yetu, Umemsikia Mawili lakini alichokiongea?
Nimemsikia.
Kwamba yeye yuko tayari na hela yake ya kikoba alichovunja hicho akupeleke kwa mtaalamu ili ikajulikane mbaya ni nani.
Mimi nitashukuru tu kama atafanya hivyo.
Mimi sijafanya.
Na vivyo kama kuja kujua mbaya ni mume wako ambao ameondoka, au kuja kujua mtu wako wa karibu au shoga yako, itakuwaje?
Kama nitapona nitashukuru tu Mungu, sitolipiza chochote.
Kama anavyosema kama Mawili hajafanya chochote.
Ndio.
Basi mimi nafikiri kwa leo uliishia hapo, na pengine kumalizia malizia Mawili, tunaomba tu leo basi yakawe yameisha. Mgonjwa, jitahidi kuokota mkono wako upeleke kwa Mawili, na Mawili kutanisheni mkono hapo ili tuweke mambo yawe clear kabisa. Au